Bado tuko visiwani Zanzibar na tunaendelea kuzungumza na mabondia ambao watashuka ulingoni kwenye pambano ambalo litapigwa hivi karibuni hapa visiwani Zanzibar. Wenyewe wana sherehe na wana furaha kubwa kwa rais wao Mwinyi kufungua ngumi hapa baada ya muda mrefu, na mabondia wanapata nafasi, tunapata kuwaona, tunapata kuwajua, akiwemo huyu hapa anaitwa YAHYA KHAMIS aka Tiger Mzalendo. Hivi unajua maana ya Tiger?
Mnajua maana ya Tiger na ndio maana watu wakanipa. Tiger ni mnyama ambaye shupavu, yani mnyama mwenye nguvu na mnyama mwenye spidi. Kwa hiyo kwa jinsi wachezaji wangu na jinsi nilivyo wameamua kunipa jina la Tiger. Jina la Tiger sijalipa mimi mwenyewe binafsi.
Tiger hana masiara.
Sina masiara, ndio maana nikamwambia mpinzani wangu ajiandae, maana huko atakutana na mvua ya mawe. Hapa akija atoki kiufupi. Raundi ya kwanza, raundi ya pili, ya tatu namaliza kazi naenda kupumzika. Sina mambo mengi.
Nimesikia mashabiki zako wanasema ulivyotoka zako Bongo huko ukaja zako huku Unguja ndo akakupa jina la Tiger. Safari yako ilianzia Tanzania bara.
Safari yangu ilianzia Tanzania bara, nimekuja huku mpaka sasa hivi nishakuwa mwenyeji.
Na Tanzania bara ulikuwa unafanya nini, unajishughulisha na nini na kwa muda gani kabla haujaja huku?
Tanzania bara nilikuwa kwanza nasoma, nimeweza kusoma nikatoka nikawa na biashara zangu za matunda, nauza maepuli na kaka yangu hapo. Kwa hiyo nauza maepu ya jumla. Kwa hiyo nimekuja huku ni kibiashara na nipo huku zaidi ya miaka 10. Kwa sababu kushakuwa nyumbani, Zanzibar ni nyumbani. Kwa hiyo hana cha kuniambia kifupi.
Kwa hiyo ulikuja huku kwa ajili ya biashara zaidi, haukuja kwa ajili ya ngumi.
Yaani ngumi ni nipo tangu kule. Ina maana hiyo ni biashara ndani ya kazi zangu na ngumi ndo kazi yangu. Ina maana vitu vyote viwili vipo kwa wakati mmoja vinafanyika. Kuna muda wa biashara na kuna muda wa ngumi. Yaani ngumi ndo kila kitu. Tangu nazaliwa tu mimi napiga ngumi. Yaani ile siku ya kwanza nazaliwa tu nimemsumbua sana mama. Mpaka madokta ananiambia mtoto anamwangalia yaani wewe atakusumbua sana, na kweli nilikuwa namsumbua. Yaani mama kapata tabu sana.
Kwa hivyo umekuja umetoka Tanzania bara. Nini kilikutoa Tanzania bara ukaja Zanzibar wakati huo ngumi zilikuwa zimefungiwa? Kwa nini hukufikiria kubaki Tanzania bara ili uweze kufanya kazi ambayo unaipenda?
Kiufupi cha kwanza ni aina ya biashara yangu ambayo nilikuwa naifanya huku ndo sehemu yangu ya biashara. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kubaki kule kwamba huku ni sehemu yangu ya biashara na mambo yangu yanaenda vizuri, kwa hiyo nikaona bora nibaki huku. Lakini ngumi nafanya na nimekuja huku nimeona tunafanya ngumi japo ilikuwa haijafunguliwa bado. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa hivi imefunguliwa, tumshukuru Rais wetu Mwinyi kwa kutufungulia. Kwa hiyo ngumi nimeanza kule na huku nimekuja kwa biashara na ngumi inafanyika kama kawaida.
Kwa miaka yote 10 hiyo haujawahi kupanda ulingoni kucheza pambano lolote.
Tunacheza mapambano madogo madogo tu ya macha nini nini, lakini kwamba professional hii ndio game yangu ya kwanza. Na naahidi nitafanya vizuri. Kwa mpinzani wangu nilivyomuona, yani mwepesi sana, yani atoboi. Yeah.
Unamchukuliaje mpinzani poa? Sheria ya mchezo ni kwamba jambo la kwanza unatakiwa kuchukua tahadhari kwa mpinzani wako, lakini wewe na kocha wako wote mnazungumza kana kwamba mnaenda kupigana na mtu, yani kama vile unamsukuma mlevi. Kwa nini?
Siri ni mazoezi. Kwamba ukiwa unafanya mazoezi unapata experience kubwa. Kwa hiyo kwa mazoezi unayofanya naamini raundi ya tatu afiki. Yeah, nitafurahisha mashabiki wangu. Yaani raundi ya tatu afiki, yani amalizi raundi ya tatu na mapema sana. Kiufupi raundi ya mwanzo nawaachia mashabiki kwamba watu hawajaniona, nataka wanione ninavyocheza. Raundi ya pili ya tatu namaliza, naenda kupumzika. Kwa kiufupi mwepesi sana, yani Masudi mwepesi sana. Labda uniangalizie mwingine, lakini kwa Masudi naona mwepesi sana. Ana vibe kiufupi. Yaani namaliza mapema.
Mlimpiga kichwa pambano la kwanza alilocheza na bondia kutoka kwenye gym yenu ya Kijiwe Boxing Club, mkampiga kichwa na malalamiko yake yalikuwa hayo. This time mnafanya nini ili baada ya pambano kusiwe na malalamiko tena kutoka kwa upande wa Masudi?
Kiufupi nitaonyesha mchezo mzuri, nitapiga ngumi ambazo zinaonekana na ngumi ambazo zinazofahamishwa na mwalimu wangu na ngumi ambazo wanazozijua walimu wote na ndugu wengine wote ambao watazamaji. Nitapiga ngumi vizuri ili kusiwe na malalamiko yoyote. Nitapiga ngumi za kiufundi ambazo wananifundisha mwalimu wangu Kijiwe. Sina chingine, yani nitapiga ngumi ambazo za ufundi, nitamwambia ili asilete lawama. Akipigwa right anapigwa tumbo. Pigwa kidevu anapigwa tu kati. Yaani hizo ndio ngumi ambazo kimpangilio. Hatuwezi kupopoa popoa kwamba aje kusema OCD kwamba akapigwa kichwa, atapigwa ngumi kimpangilio. Na yeye mwenyewe atalizika, kiufupi atalizika. Na ahidi atalizika yeye mwenyewe, atasema kweli nimekubali. Muda huo atakuwa akiwa chini.
Atapigwa huku ana enjoy.
Yaani atapigwa kwa na enjoy yani. Mapema sana. Yaani nakupiga huku unafurahi, wewe mwenyewe unafurahi, unaona dai hizi ngumi ninazopigwa kweli. Yeah.
Unapata na somo.
Ya, unapata na somo. Hata round nyingine ukiambiwa bwana yule jamaa unaweza ukaingia kushoto mara utakuwa kama kiziwi, yani kama hujasikia kumbe umesikia, unaambiwa tena bwana urudiane, lakini utaifanya kama kiziwi hivi. Ya, nakupiga ngumi za ufundi. Ya, unapigwa light, unapigwa kidevu, unapigwa tumbo, unakaa chini, shughuli imeisha. Watu wanachukua mwali wao. Ya.
Wakati uko kule bara na ulikuwa unafanya mazoezi au ulikuwa chini ya kocha gani?
Nilipokuwa bara nilikuwa chini ya kocha Osmani Mwangaruka kule.
Ya, ilikuwa kibiti.
Na watu wengi kwa namna ambavyo unazungumza nitacheza ngumi za kiufundi, nitafanya hivi, unauzungumza sana ufundi kwenye ngumi. Tanzania bara pia kuna na visiwani kuna mabondia wengi sana na duniani ambao wanacheza hiyo wanaita sex boxing, unacheza ngumi watu wana enjoy na vitu vingine kama hivyo. Wewe ni nani ambaye amekuinspire zaidi kuwa ukimwangalia una enjoy mpaka na wewe ukaingia kwenye huo mfumo wa kucheza ngumi za kiufundi zaidi?
Kiufupi mabondia wapo wengi wanacheza ngumi vizuri, wapo akina Ibra, akina Juma Choki, akina Bwana Bucha, yani wapo mabondia kibao ambao wanacheza ngumi wenyewe unafurahi, akina Nasibu. Ya. Kwa hiyo tunawaangalia na sisi tunajua kabisa kwamba kwa mfumo huu yani ngumi yani tuna enjoy. Ukikaa unajua la huyu na hapa naangalia ngumi na najifunza kitu. Kiufupi ndio hivyo yani.
Kati ya hao wote nani ambaye ukiangalia pambano lake zaidi sometimes unachukua hadi na daftari unaandika na notes kabisa kwamba hii silaha nitakuja kuitumia hii hapa alifanya vizuri, au ni nani ambaye hauwezi kabisa kuacha kuangalia pambano lake?
Ya. Kiufupi mimi binafsi sio mbaguzi wa mabondia. Yaani bondia, kila bondia mimi naangalia pambano lake. Bondia yoyote wa Tanzania mimi pambano lake naangalia, ina maana kila bondia ana kitu chake cha kujifunza mimi. Kwa hiyo siwezi kwamba kuchagua kwamba huyu huyu, hapana. Mimi kila bondia ni wangu naangalia. Wote yani Tanzania mzima ni bondia wote nawaangalia na kuna vitu najifunza. Ya, mimi game ikifika saa 12 nimefika pale ili niangalie mwanzo mwisho. Sitoki mpaka saa 6 saa 7 naenda nyumbani.
Una kamwili kama ka George Bonabucha na somehow kama nikikuangalia namuona George Bonabucha fulani hivi. Kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwa Bonabucha akiwa ulingoni?
Kwamba ya footwork zake anatembea, anacheza ngumi, yani anacheza ngumi kama ana relax. Alafu wewe unaumia, yeye anacheka. Kwa hiyo hicho kitu ambacho nimekifurahi na mimi ndo nitakachokifanya. Yaani mimi nakupiga misumari, wewe unaumia, mimi na relax tu kwamba nacheza tu yani. Kwa hiyo hicho ndo kitu nimejifunza kwamba unatakiwa mpinzani wako kwamba yani umpige yeye mwenyewe akiwa anashangaa, bwana huyu ananipiga vipi? Ya, yeye ni wewe unapiga yani una relax, yeye anatoa manguvu manini, lakini mwisho wa siku anakaa, yani hicho tu. Bwana Bucha anafurahisha hapo, anacheza vizuri, footwork, anatembea, anakupiga huko anakuchekesha, kwa hiyo fresh. Ya.
Kitu ambacho unaweza kumwambia mpinzani wako hapa sasa hivi anakutazama kupitia Bongo Boxing Safari, unaweza kumueleza nini? Lakini pia ni kuibie tu siri, tumemkuta kule anafanya mazoezi kweli yani. Yaani matizi tuliomkuta anafanya kule Masudi sio ya kitoto ndugu yangu. Unaweza kumwambia nini Masudi?
Yaani Masudi kiufupi ninachomwambia ajiandae. Aje kwa mpangilio wa ngumi, tucheze ngumi, tuwaonyeshe watu. Kiufupi naye mwenyewe itamsaidia binafsi. Akija kwa kupopoa popoa akikaa mapema, kwa atakuwa anajaribia mwenyewe. Kiufupi ujiandae, cheza ngumi vizuri, uje na mwamvuli kama nilivyomwambia aje na mwamvuli kwa sababu kuna mvua ya mawe. Huku atopigwa si jab light, huku anapigwa ngumi nyingi. Kwa hiyo jiandae bwana Masudi, nakupa taarifa, jiandae unakutana na misumari. Yeah.
Unataka upinzani?
Yaani haya upinzani na mimi. Kiufupi huyu mwepesi, yaani hapa hamna upinzani. Yaani huyu mwepesi kabisa, yaani sio mpinzani kabisa.
Kwa unavyomwambia ajiandae maana yake hautaki umeingia tu pale umempiga ngumi moja kalala, unataka kusumbue kidogo.
Yaani kiufupi nataka wapinzani, yani mashabiki wangu niwafurahishe. Kwa hiyo akija kinovice novice naweza nikampiga ngumi mbili tatu dakika raundi ya kwanza akaanguka chini. Sijaonesha mchezo, kwa hiyo mashabiki nao watayari watapata hofu fulani, atanyong'onyea. Kwa hiyo nataka niwafurahishe mashabiki, nimetembea, nimempiga, nimefanya nini, baadaye raundi ya tatu naambia ndugu yangu kakae chini mapema tu ya.
Rais Mwinyi alivyoingia madarakani, baada ya muda mfupi tu ngumi zikafunguliwa visiwani Zanzibar, na hivi karibuni tunaenda kucheza pambano la pili baada ya ngumi tu kufunguliwa. Lile la ufunguzi lilifanyika na hili la pili baada ya ngumi kufunguliwa. Nini ambacho kinakujia haraka haraka unaposikia jina la Rais Mwinyi kulingana na kazi unayoifanya?
Kiufupi ninaposikia jina la Rais Mwinyi huwa napata furaha sana. Kwanza kwa sisi vijana, kwa upande wa michezo na maendeleo mengine ambayo tunayoona, yani kiufupi nashukuru sana na tunakushukuru Rais wetu Mwinyi kwa yote ambayo unayafanya. Mwenyezi Mungu akuweke maisha marefu na kutakia kila la heri. Yaani ninaposikia jina hilo mimi nakuwa na enjoy sana. Ya, kama kijana yani nakuwa na furahi kwa upande wa michezo, katufungulia michezo, kwa hiyo tunapata ajira, kiufupi tunafanya kazi, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amweke maisha marefu, ampunguzie amsamee madhambi yake, ampunguzie mitihani ya kidunia. Ya, kila la heri, namshukuru sana rais wetu. Ya.
Salamu za mwisho kabisa kwa mashabiki wako, kwa wadau wa ngumi, kwa mapromota Tanzania bara na duniani kote. Ngumi zimefunguliwa, pambano lako la kwanza umeahidi kwenda kuonesha mchezo mzuri. Nini unaweza kuambia mapromota, wadau wa ngumi, mashabiki, wawekezaji kwenye huu mchezo? Kitu gani unaweza kuongea?
Kiufupi mapromoter nawaambia watu waangalie, watupe support, sisi vijana tunaanza pale kwenye mapungufu basi waangalie watupe information kamili. Lakini kiufupi tunashukuru mapromoter ambao walikuja. Kiufupi tunawaomba waje kutusupport. Yeah.